Kwa majina ninaitwa Ken. So nimekuja hapa, nilikuwa na issue fulani na nani bro yangu. Kuna vitu nilimfanyia, alikuwa ameita kwa duka. But sasa ikafika mahali nikamkosea, nikamess na doo zake za kazi. So ndo nimemuita nione kama ataweza kunisikiza.
Aya, kwa majina naitwa Royd Kinyua. Niko hapa nimeitwa na ndugu yangu after nimemfukuza kwa kuangusha biashara yangu. Nilikuwa nimeweka duka akaangusha biashara yangu. Sasa nimekuja hapa nataka nisikie ni kitu gani ameniita juu. It has been a while. Nimekaa sana bila kumuongelesha hata kumuona. Sana ngoja anakuja nione what this brother is saying to me. Kitu ananiambia ni gani?
Bro, ni aje?
Poa sana.
Uko aje lakini?
Niko fiti.
Pia mimi niko poa. So nimeona nikuje hapa tuongee. Huko ushago bana, unajua huko nyumbani nimekaa but sina hata sina amani.
Ushago.
Juu ninajua kuna mahali nilikosea. So nakaa sina amani kabisa. Na najua we pia sijui sasa ulikuwa unafikiria aje juu kuna venye ulikuwa umeniita Nairobi sana kuna vitu zikatokea pale. Ulikuwa umeniita kwa duka yako but sasa kuna vitu fulani zilikuja zikatendeka but mimi niliona sasa wewe sasa haijakufurahisha. Sasa venye uliniambia hivyo sasa wakati ulitoka kuna vitu nilikuwa nafanya but ninaona wewe kwako hazikuwa inakupendeza. So mimi bro ulikuwa umeniachia duka but saa hizo vitu ulikuwa umeniachia nilikuwa na mama lakini saa tulikuwa na vitu mingi sasa singekwambia. So kuna vitu zingine nilikuwa nafanya chini ya maji at least nijue venye nitafanya but sasa ikafika mahali ikazidi. So hadi hizo pesa zako za kazi nikakaanza kutumia vitu zangu haki. So bro, mimi hapo nilikuwa nataka tu usikue, nataka tu yaani tu msamaha tu.
Sawa. Msamaha Yesu, naomba msamaha, lakini ukiomba msamaha, nini ilifanya uangushe tu biz hivyo, biashara inaendelea fiti, pesa inaingia, lakini unajua ni spend a lot of money kwa hiyo job. Hiyo job nilikuwa nimeinvest almost sema 700 hapo, 700K.
Yeah.
Unajua 700K sio pesa kidogo.
Bro, najua lakini sasa
Na kuweka pesa kama hiyo kwa duka inakuanga ni ngori bana, hiyo pesa yote iliisha hivyo. Hebu niambie nini ilikupush ikakuwa we bro? Unajua ni ndugu yangu mdogo, wewe ni ndugu yangu mdogo kabisa, na singetaka tuishi maisha yenye watu wengine wanaishi. Niambie shida kabisa, niambie tu ile kitu ilifanya utumie pesa yangu vibaya.
mimi sasa bro wakati ulitoka nikakutana kama mama hivi.
Yeah.
Sasa wakati uliniacha hivyo nikiwa hivyo nikakaanza kumwambia bro, sasa bro ameniachia hii duka ni kani yangu.
Juu ya mama,
So bro lakini saa nikamwambia hivyo, saa akaanza kuniambia salon, lakini saa bro nikaamua nichukue pesa kidogo nicheze at least sasa ndo zani hizo pesa zako.
juu ya mtu hata sio wenyu.
But sasa nilikuja nika
Sasa unaamua pesa yangu ya duka ndio utatumia kufurahisha mrembo wako.
bro, lakini sasa hizo sasa zilifika mahali sasa zikakosa so hadi
Hapana. Haupaswi kufurahisha mtu na pesa yangu ya kazi, kwanza ya biashara. Unacheza na biashara. Hiyo ni kuchezea biashara kabisa. Hai, hata kama unajua umeniangusha, ona, tulia kwanza.
bro lakini hapo naomba tu nisamehe.
Unajua umenipeleka aje? Nilikuwa juu, nikaanza kurudi chini. Nikarudi sasa niko hapa tu chini, niko underground tu sasa, hata nimerudi chini kabisa, ni kama nimekaa chini tu flat. Kuna mahali sina mbele, sina nyuma juu ya ile design ulifanya. Hii ni betting. Betting unadhani inaekeleangwa rahisi?
Bro lakini sasa mimi sasa nilikuwa najua nitaeka lakini sasa hiyo sasa siku nilieka kumbe hiyo siku ndio ulikuwa unakuja na mimi sasa sikuja.
Aje acha nikuulize. Unajua unaweza invest, lakini kuinvest kwa betting, uonai kama betting ni mbaya?
Bro hiyo ni kitu ilikuwa but bro but hiyo kitu
Unajua ile kitu ni addictive. Haupasi, kuna vitu zingine biashara icha zangu inayo, lakini hiyo ni makosa mbaya bro, hapo hapana. Hii hapo hata kama mimi nasikia, nilisikia hiyo ni machungu inaniuma bana.
bro
Inaniuma sana.
najua lakini sasa
Hivyo hivyo ufai bro. Siko hiyo ufai. Hata sijui tunaongelelea nini. Hiyo sio kitu tunapaswa kuja tuongee hapa. Wakati umenipeleka zero, ndio unataka ati mimi nikuje nikusikize aje?
Na mimi ndiye nilikutoa ushago mwenyewe nikakuita nikakuleta. Sikukutesa, sikukufanyisha vitu mbaya, nilikuweka fiti, nikaenda ona, nimetravel nimeenda 1 2 3 miezi 3 tu, na ningeenda miaka 2 ama niende sasa forever, sirudi. Haunge maintain hiyo kazi, ingeisha tu hivyo, ningepata hakuna kitu iko hapo.
Bro, ni venye ilibidi, so sikuwa na option na wewe mwenyewe hakuwa around. So yeye alikuwa anakuja hivi ananiambia Ken nipeleke salon. Sasa mimi nikashindwa bro, sasa nikikupigia simu na umeniachia pesa na naona pesa.
Ona, cheki, tulia, tulia. Na siko na mshahara, siku nilikuwa nakulipa.
Ulikuwa unanilipa lakini bado expenses zilikuwa nazo ni mingi bro.
Nyumba nalipa, cheki, nalipa nyumba yako, nalipa yangu, nalipa duka, na bado naweka stock kwa duka. Ona hizo, ona tulia, hizo vitu zote nimefanya. Yaani we kazi yako hizo vitu ni kuzipeana, hakuna mahali unaenda kwa kuendea stock, stock inaletwa direct. Mimi nishapiga order, nishaekelea hizi vitu zinakujanga daily. Sasa unajua mpaka saa hizi nowadays hata landlord tunasumbuana mpaka inabidi nachelewa kulipa rent, na wakati nilikuwa na kashop at least sikuwa naona shida, unalipa hii nalipa, yani hiyo ilikuwa inasimamia kila kitu. Saa hizi inabidi hata ning'ang'ane mpaka wakati mwingine unatafuta kitu unaweza fanya, hata kama ni kazi ya usiku, hata kama ni kukua watchman, hata nini, ndio hata nipate pesa bana. Unajua hiyo ni mbaya sana.
Ndio bro, but sasa hapo sasa ndo nimekuita at least tunataka tu tuongee, yaani usikuwe na hiyo kitu kwa roho useme bro yangu sijui nini. Sasa ndo maana nimekuita, lakini hapa najua nilikosa bro, nisamehe, lakini
Bro, tunaweza ongea, lakini madam sio kumuoa umemuoa. Ulikuwa umemuoa? Hata kwao unajua ni wapi?
ni mtu alikuwa anakuja tu kuniona kunitembelea.
So hata hujui kwao.
Sijui kwa
Mtu hujui kwao sio ndugu yako, sio dadako, lakini unatumia, yani unaona tu umfurahishe.
bro, lakini ilifika mahali ya sasa mimi hata nikashindwa sasa, ilifika mahali sasa nikaona mara saa akikuja salon anataka tuende out kidogo.
Na kwani ulikuwa unaekelea doo ngapi kwa hiyo vitu zako?
Yeah?
Hizo vitu zako ulikuwa unaekelea pesa ngapi?
Hiyo nini ya viatu nilikuwa naekelea kama 10,000, 15,000
Kai kai, pesa ya nani?
kwa yako tu ya kazi, but sasa bro ndo maana nataka tu
Na unasema yangu ya kazi.
bro, lakini naomba tu msamaha bana. Juu najua nilikosea kitu
Umefanya poa kuniita nijue ile kitu ilifanya bro. Hata sijui nitasema aje, hata kuongea nashindwa niongelelee nini wewe na wewe sasa. Nashindwa niongee kitu gani? Siwezi kufungisha. Siwezi, yani kuna vitu
bro, lakini usianze kufikiria mambo kama hayo. Naomba tu msamaha.
unajua roho yangu ni mzuri bro, na nakaa tu hivi naona wewe ni ndugu yangu mdogo, sitaki uone shida. Mapero wetu waanze kutuambia ati hapa, oi wewe ndio ulileta kijana yetu sijui Nairobi, sijui kamleta nini, sasa umeanza kumpeleka mpaka jela.
So mi bro, hapo sasa ndo naona nilikuwa nimekosa, lakini sasa ndio maana nimekuita tu nisamehe. Juu naona sasa mama ametukosanisha amani kwa familia yetu.
Na nikuulize, in case ni mimi nilikuwa kazi yako ungefanya aje? Tuseme mimi ndiye niko na biashara, wewe ndiye uko na biashara, umeniajiri, umeniita kutoka ushago, nimekuja nimefanya hizo vituko zote na nikaangusha biashara hivyo. Wewe kitu unaweza fanya ya kwanza unaweza nifanyia nini? Ama unaweza anza wapi?
Bro, mimi kama ni mimi wallahi hapo tungekosana. Lakini sasa ilibidi sasa bro, hadi mimi hadi mimi kwenda, si kwenda kwa ubaya. Juu sasa mimi nilijua utanifanyia kitu mbaya bro.
Lakini unaona sasa, mimi unajua hata kitu ilifanya uende ni juu kama singekupea discipline, kama singekupea discipline. Si unaikumbuka nilikuguzaguza, si ati nilikupembeleza.
Bro, najua hadi hiyo ndio ilifanyika na ubaya. Sasa hadi bano.
Unaona sasa mimi singekuweka, ungekuwa ni wewe, si hata ungepiga, ungeekelea brother yako vibaya sana. Kwanza umpe kichapo ya discipline. Hii inaitangwa discipline. Hiyo ikuangi ati kupigwa, hiyo ni discipline. Ni lazima kidogo.
Lakini sasa bro, hapo sasa
Bro, lakini hapo hiyo ni makosa mbaya sana.
bro, najua lakini
Hata kama hiyo ndio maisha unataka kuishi, sijui kama hata tunaweza hata sikizana wewe ati nikusaidie mahali. Uniangushe mara ya kwanza. Sasa urudi uniombe msamaha. In case uniangushe tena, hiyo itakuwa nini?
bro, lakini si lakini mimi naomba sitairudia tena.
Unajua damu ni nzito kuliko maji.
Yenyewe bro.
Ndio maana nakusikiza bro. Kama sio hivyo bro, lakini hapo bado Roho yangu tu kuna vile hiyo kidonda. Unajua kuna kidonda ukiwekwa na mtu, hiyo kidonda haishangi. Kuna kidonda ukiekelewa bro, inakuanga tu noma bana. Noma. Wewe heri uniekelee kidonda ingine kuliko ya life. Mahali inaguza maisha. Brother, hiyo ni mbaya.
Bro,
Sasa sijui sasa wewe sijui unaniombaomba msamaha aje?
lakini tunaomba tu si kitu kama hiyo kama. Bro, lakini tunaomba. Najua nilikosa vibaya sana.
Hata nashindwa ni karoka gani yao kameniingia.
Hata mpaka Mokora ameniambia hizo vitu kama hizo.
Ni karoka gani kameniingia? Bro, ikafika ati naweza kusikiza aje?
Bro, lakini tunaomba tu. Juu najua hata bro, hadi mpaka mimi nimekaa nyumbani nikafikiria yenyewe.
Ah brother, hapa nayo.
Kuna mahali niko sasa hata mpaka sina amani. Na mimi sasa yuko sijui unafikiria nini.
Sasa unaona Mungu hawezi kubariki. Atakubariki aje na ulifanya kitu unafanya na ukiwa wewe ni kijana mdogo.
Nimejaribu kutafuta hustle zote lakini sana naona.
Ungekuwa mkubwa najua ungekuwa na akili. Pia pressure inakuanga kitu mbaya sana. Hauko shule, hauko na vijana wenye mlikuwa mnakaa nao shule. Unajua pia pressure inakujanga na mavijana. Hii sasa wewe ushafika mahali mpaka ushaanza kushika kamshahara kako bro. Alafu hao kamshahara unaanza ati hapa tunajiekelea tu dem tu dem tukadem dem nini?
Bro, lakini sikuwa najua. Sasa mimi nilikuwa najua tu itakuwa mambo tu rahisi lakini sasa penye ilifika.
Sasa huyo mwenye ulikuwa na yeye, huyo msichana ulikuwa na yeye, saizi unadhani yako wapi?
Hata
Si na wewe tuko wapi? Chini, si ndio? Si wote tumeenda chini. Yeye ameenda wapi? Si labda penye yako hata anakula vizuri, anakaa fiti. Wewe uko hapo unasumbuka. Unanisumbua sumbua ati hapa ati kuja si tuongee nini nini. Sawa, nimefika tumeongea. Lakini ile kio kuongea yetu nitakusamea yes. Lakini hata nikusamee, ile kitu tarudisha hii form tena. Si hiyo maneno imeisha hivyo. Kama nikaduka ndio turudi kwa ile system tulikuwa. Maisha ulikuwa unaishi poa. Kuvaa ulikuwa unavaa fiti. Ulikuwa fiti, mpaka ulikuwa mtu smart sana. Ulikuwa kwa class. Lakini ile class hutaki kukaa.
bro, lakini hapo nimeumia sana bro. Ndio maana yaani tu bro, yaani tunakuomba tu bro. Penye hadi sasa nimefika bro.
Umechoka na kulima.
Bro, nyumbani akisiwezani.
Kulima ni ngoli.
Bro, ndio maana nimekuita tu bana unisamehe. Hadi kama ni hivyo bana urudishe tu kazi bana, utafutie hata kazi bana. Juu sasa nimechoka bro, haki ya Mungu. Najua.
Yenye unafanya ya kulima si unafanya kazi ya kulima.
Ai bro, lakini wewe bana bro.
Huyo wa kulima ziko sawa kuliko yetu. Si unajua yetu. Hii yetu ni kama kuokota tu, hakuna kuchoka.
Bro, lakini sijafanya. Bro, lakini bana. Elewa tu bro.
Unajua shida inakuwa moja. Unaona kitu hujachokea brother. Hujachoka, hata hujui uchungu wa kukuwa na pesa ati una invest mahali.
Bro, lakini hiyo kitu ni mbaya lakini naomba tu.
Unajua hiyo pesa nilikuwa nimeweka duka hapo, hata ningekuwa nimenunua kashamba bado kangekuwa.
Nimekaa nyumbani.
Lakini niona badala nikuweke ati niko na kitu na usaidiki, heri nikupee kimahali unasaidika, lakini unaona tu wewe ni mjanja, wewe ni mjanja. Unajua hizi miaka zenu zinawasumbua sana. Wewe ni mdogo, unapaswa kuwa ukifikiria mara mbili. Na wewe pia ni mjanja, wewe sio mjinga. Mtu mjanja bro anafikirianga, si unafikiria hivi hivi hivi. Yaani unatumia akili kidogo sana. Mtu atumiange akili, tumia akili vizuri. Juu hata sijui ni nini imekuingia ukaona ati uniombe msamaha. Na wakati tulikosana bro hukuwa hata unaniomba msamaha.
Bro, mimi yenyewe nimeteseka vibaya sana bro. Bro, mimi nimeumia sana bro. Nimekaa nyumbani hivi hata mpaka sina amani. Naenda mahali nakaa hata si nikaa sijaelewa bro.
Sasa umeona uko na shida, ukaona mi unaweza nifuata juu uko na mashida.
Bro tu ni wewe tu, juu bro tu ni wewe naweza ona juu wewe ndo mkubwa wangu.
Mashida ukaona mashida unaweza tolea kwangu.
Bro, wewe tu ndo mkubwa wangu. Sasa hapo sioni mtu mwingine kama si wewe bro. Nimetembea mbele nyuma ni wewe tu bro.
Sio msichana mlikuwa na yeye. Si umtafute basi akusaidie. Si yeye ni kama alienda vizuri.
Bro, hadi huyo msichana hata sijui ako wapi siku hizi.
Hiyo pesa mlikuwa mnatumia na yeye, si ni kama kuna mahali alienda akainvest basi sasa ako fit, anakuwa na anakaa maisha yake fit, wewe uko hapo unahangaika.
Bro, lakini huyo msichana hadi sasa sijui. Sasa hata mimi bro naumia vibaya sana.
Hai.
Naumia sana bro.
Fear women. Bro, fear women. Sio wazuri. Kutoka hapo umesoma nini? Nini umelearn kutoka kwake?
Bro, sasa nimeteseka vibaya sana.
Na hii life umelearn nini?
Sasa bro mimi naona tu
Since ni kuajiri, since niweke biz, since uangushe, haya uwekelee hizo vitu ulienda, shughuli zako za ujinga hizo. Kuna kitu umelearn? Niambie kitu umelearn.
bro mimi sasa yenyewe mimi naona makosa nilifanya ni mingi lakini sasa
Wacha hata makosa iko sawa. Kulearn umelearn nini?
bro nimelearn maisha bana.
Aje.
Maisha sio mchezo. So juu venye sasa nimepitia sioni kama rahisi bro. Na ndio maana nimekutafuta tu wewe tukae tu chini tuongee bro.
Sina mbele ama nyuma bro. Ni wewe tu, ni wewe tu bro.
Kuongea tunaweza ongea. Shida ni ati naweza rudisha form nzuri nikupeleke na hii barabara, lakini unataka kutumia shortcut. Hai. Hizi vitu hazipatikani rahisi brother. Hii ni shamba la mawe bana. Hapa hakuna anga ati kwenyu ama mahali utalima upate mahindi ukule. Ati upate maharagwe, ati umeenda Gorogoro, ati umeuza umepata tudo. Ati sijui umesiaga mahindi sijui umepata hapa na hapa Kanairo nio. Hapa ni shamba la mawe. Hapa ni mahali unakuja kutafuta, hujakuja ati kutafutana ama kusaidia wengine waendelee na maisha yao, wewe ubaki zero. Upasi kukua hivyo ati unasaidia huyu, wewe uko zero. Wewe hujakula, msee wako ashakula. Ati hivyo demu yako ashakula, yeye ameshiba. Yeye akikula kuku, wewe unakula hapa managu hapa na ugali hapa yenye haijakaangwa inachemshwa tu. Lakini yeye ako kwake tu anakula vizuri. Mafuta anamwaga vile anataka. Yaani chakula yenye anakula wewe huwezi afford kukula wewe mwenyewe. Huwezi jipenda. Unapaswa ujipende, si upende mwingine kwanza. Jipende before upende mwenzako. Unatumia tu, unaona akili. Akili ni kitu ya maana. Na najua uko na akili. Ama nini ulitumia ikakubadilisha? Ama ulikuwa unatumia mihadarati huku na sijui. Labda nikuache ukapata mamori wa mnavutavuta nao hapa nini hizi mavitu zenyu mnavutanga.
Na bro, mi vitu kama hizo hapana.
Unajua kutoka nianze kuishi sijai, hii hata kutoka nikiwa kijana sijai tumia hizi mavitu mnajifunza funza hapa. Hadhutu tupombe toa hapa toa nyuma nyuma mnaingia toa bei rahisi. Wacha hata hivyo, hata pombe sijai, sinanga shughuli. Akili mzee. Ona ukiwa na akili. Ukiwa na akili naweza fikiria nikusamee. Sijui kama uko nayo. Kwanza uko na akili?
Bro, sahii venye sasa nimepitia mzee.
Ah, wewe kama sijui kama uko na akili mzuri.
Bro, sahii nimepitia haki ya Mungu bro. Naomba bro, sahii yenyewe nimejua yenyewe nini nilifanya.
Ama huko ushago umekosa kitu ya kutumia ya kuweka hairi hairi. Unajua vitu za hairi hairi ndio zinaweka mtu hairi hairi hadi unasikia uko fiti, uko kwa system. Yaani unajisikia wewe ni champion, wewe ni champion. Sasa nilikuwa bro, nakuuliza kabisa kabisa. Hebu nieleze vizuri, nini kili happen? Ama nini ulikuwa unatumia, niambie tu. Unajua unapaswa ufunguke.
Bro, mimi yenyewe nilikuwa natumia vitu mingi bro. Juu tu ya huyo mama bro. So mimi hadi nilikuwa nakunywa pombe bro, bangi, lakini sasa bro mama ananichanganya kichwa nakaa, kichwa iko na stress bro. So hadi mpaka nashindwa nifanye nini, nakunywa pombe bro. Juu bro, sasa mimi hadi sahii hata pombe sahii bro, nilikuwa nakunywa pombe, nakunywa bangi mpaka sitembei bro, nakuja kwa nyumba duka ninawacha wazi duka.
Sasa hii unarudi Nairobi uanze kunywa tena?
Ah bro, sahii hapana. Bro, sahii nimechange mimi. Sahii pombe ah. Hata sahii wasichana sitaki story yao bro. Bro, sahii sasa nimeacha kila kitu bro, nimeteseka ya kutosha bro.
Mihadarati unaacha? Uko sure ati unaacha?
Nimeacha kila kitu bro, group mbaya mbaya bro, hautai niona nayo tena.
Na nikikuona nayo.
Haki ya Mungu nifungishe miaka 20 ama milele bro. Mi haki sahii bro, sahii mimi siwezi tena kazi yako.
So shinda imekushika mpaka ukaona uachane na hizo vitu.
Bro, mimi sahii kila kitu juu nimekaa nyumbani nimeona yenyewe hizo vitu tulikuwa nafanya haziko mzuri kwangu.
Na unajua mtu anarudingi mahali unapata kapesa, unaweza kurudi form, unaona niko fit, unajiona mimi niko juu.
Bro, lakini nimeacha kabisa, nimeacha tu kabisa. Hizo vitu hata sahii ukiona bro, hadi nipige tu hata uniue. Juu hizo vitu sahii mimi bro nimeteseka bro.
Juu sasa
Hizo vitu zimenipeka babaya bro.
tuseme sawa, tuseme unanipeleka nakupeleka busy ya mtu mwingine, nimwambie huyu msee ni ndugu yangu, huyu mpe kazi hapa afanye.
Bro,
Alafu uende ufanye kitu kama hiyo, kutakuwaje?
hizo sahii kusema tu kweli hizo vitu bro.
Urudie mihadarati. Unajua obvious, ukiwa kijana unapatana na vijana wengine. Group hata sio shida, group inaweza kataa kufanya pata, lakini wewe mwenyewe unajua unaweza enda wewe mwenyewe kutumia hizo vitu.
Bro, lakini saa hizo vitu mimi kwenye tu nimefika bro. Hizo vitu mimi hata sioni kama ni maana kwangu. Juu hizo vitu zimenipea hasara, zimefanya mpaka nimekukosea. Nakaa hata sina, yaani hatuko patient venye tulikuwa bro. Hizo vitu zimefanya
Unajua ulikuwa hapo ulikuwa umenona.
bro hadi sasa ona venye nakaa bro. Bro, maisha imenipiga vibaya sana, nimekaa nyumbani mpaka hata bro, hata mpaka naomba tu.
Sasa mimi kitu naweza kuambia tu kitu moja.
Wewe ni mtihani nakupea. Moja tu. Mtihani ni sio ngumu. Kuchange. Ona kuchange. Kitu ya kwanza ni uchange. Si kama ndakufungia utakaa kwa nyumba hata mwezi bila kutoka, nione kama utachange.
Bro, lakini kunifungia kwa nyumba bro yenyewe itakuwa ngumu.
Ndio niamini.
Bro, kitu afadhali tu nitembe, lakini hizo vitu zingine bro, mambo ya kunifungia kwa nyumba bro tena.
Ah, sitakufungia hivyo. Wewe unakaa tu kwa nyumba, uko free unaweza toka lakini hakuna kuenda mbali. Kiti hakuna ati unaenda ati kwa within. Wewe si unajua uko hapo. Mpaka sasa mambo ikue poa. Unajua kuna kitu moja, kurecover ni ngumu. Nataka urun ndio mtu uone vile kurecover ni ngumu.
Sasa mimi bro hapo.
Niko sawa, sina ubaya. Unaweza run. Lakini you have to run it the hard way. Sio lazima urun the soft way. Siwezi kupeleka hivi soft. Unaona ile maisha ulikuwa unakaa? Sitakuweka hiyo. Hiyo kama maisha itarudi sasa utakaa normal.
But bro, hiyo kitu tusahau tu, lakini tuanze kukaa vile tulikuwa tunakaa kitambo bro.
Ikionekana kazi unaingia.
Juu saa hii sasa
Ikikosa hivyo. Ama nikutafutie mjengo pia. Si ni kazi?
ni mjengo bro, hapana.
Bora pesa.
Bro, lakini mjengo bro pesa, lakini bro
Haja yako ni nini? Unajua hupaswi kukataa vitu kama hizo. Mimi ndiye nakwambia. Wenye wanafanya hiyo kazi wanapata do. Na wako fiti sana, wako na mafamilia na wanawalisha na nini.
bro, lakini bro, lakini mjengo
Ama hutaki kuchoka basi.
si ati kuchoka bro, lakini bro unajua sasa maisha yenye tu umeniweka hizo bro.
Unataka vitu rahisi rahisi, bro. Ndio nakwambia kitu moja. Ndio maana nataka si ndio maana nataka kukuonyesha vile maisha inaanzanga. Ndio sasa next round utapata shida, pesa utapata, lakini kuchoka ni lazima. Naweza taka kuadvise kitu ya kwanza. Unaona pombe? Pombe hata uende wapi, hiyo haiwezi kusaidia. Ona hizi ati hizi matawi mnachana chana hapa. Kuna hizi vitu mnavuta hizi mabangi sijui ya nini. Hizo vitu. Mihadarati yote, si unaijua mihadarati yote. Umeinyajua, umeitumia unaijua.
Nimetumia lakini nimetumia lakini
Ona hizo vitu zote. Wasichana. Sijui kwenda lege wapi. Sijui kwenda kufanya nini. Hizo vitu zote bro. Wewe ni ndugu yangu unapaswa kukaa vile nakaa. Si unaona vile mi unaona sinanga shughuli. Ni niende biashara yangu kama ni kazi naenda, narudi kwa nyumba. Na shida hapo na watch tu vipindi zinanibamba mimi niko sawa. Ama naeka hata muziki na nasikiza tu pole pole chini ya maji. Na siendi kwa hizo vitu. Mimi naweza kupima kitu moja. One thing ni hiyo, mihadarati wacha.
naacha kabisa bro.
Mademu wacha.
Bro, hizo vitu zote mbele ya mtio vitu zote sitaki sahi mtu bro hiyo bro, lakini hizo sahi mimi yenye nimepitia bro, yenye tu amenitenda mimi bro, acha tu ikae.
Kwanza mademu, utaacha mademu? Najua hiyo ni kama laana. Najua hiyo inakuwa ni kama laana, kuwa na wanawake ni kama laana.
Kama ni hivyo acha tu ikae bro. Bro, lakini hawa watu
Na waona ni wengi sana. Hao wenye unaona wacha kuwaona, jione wewe na maisha yako. Haya, hizo mihadarati, ona wewe, wacha kuona mihadarati. Hizo haziwezi kupea kitu. Kitu yote ikupei profit bro, wachana nayo. Ona kuiba, ona tu vitu, tuseme umepata kitu ya mtu chini, hata usiokote.
bro.
Ona hata ukipewa kazi, hata uone ni pesa mingi aje iko hapo.
Bro.
Bro, usiwahi jaribu.
Bro, nimekusikia.
Najua utanisikia.
Nimekusikia kabisa bro.
Nitakusamea tu for one reason. Wewe ni ndugu yangu. Na nakuhurumia, sitaki uone shida.
Bro, haki ya Mungu sawa sawa.
Nakusamea tu roho safi. Na wewe assure me hakuna kitu, ya hutafanya vitu mbaya mbaya hapa.
Siwezi fanya tena. Sitairudia makosa ile ingine juu ya kukuumiza wewe bro.
Nimekukaribisha mpaka huku. Kwangu usikatae kuja, lakini bro, kitu moja tu nakwambia. Sikiza maneno. Usifanye vitu hazikusaidii. Sawa?
Bro.
Nakusamea. Sawa?
Bro.
Unisikize vizuri, nitakusamea. Na usikosee mtu na usiibie mtu.
Mimi nasema asante bro. Siwezi ibia.
Hizo ndio vitu nakupea. Sawa?
Sawa.
Na niko macho na wewe, sitakataa kukaa macho. Nikuachilia naona uko sawa, unakaa hivi hivi. Sawa?
Sawa bro.
Tafadhali hiyo kitu nakuomba. Mimi hata nakuomba. Wewe ndio unaniomba msamaha, lakini mimi nakuomba hizo vitu. Heshima.
Mimi bro nimeacha.
Respect people's things. Na vitu zao pia, biashara zao respect. Sawa?
Sawa bro.
Na usijaribu kurudia hiyo maneno.
Siwezi rudia tena bro. Naomba msamaha kabisa.
Nakubali tu kidogo tu ningekataa.
Lakini elewa tu bro.
Lakini kutoka leo si tuko pamoja. Wewe ni ndugu yangu, wewe ni damu yangu. Sitakuacha. Si ni wazazi, wazazi ni wamoja. Sawa?
Bro.
Safi.
Sasa umenisikia?
Yeah bro.
Unaona mimi sinakaa niko smart?
Yeah bro.
Hebu angalia kichwa yangu. Si unaona nimenyoa, sina hata kanywele.
Yeah bro.
Unaona unakaa mwizi. Unaona hiyo nywele?
Yeah bro.
Tukitoka hapa iende inyolewe faster.
Sawa bro.
Sitaki kukuona vile unakaa. Ukue decent. Enda unyoe, hata unyoe Jordan. Kama si unaona yangu vile ni, oh, angalia hapa.
Unaona bro.
Ni kioo. Hata mimi nataka nikuone ukiwa kioo. Sawa?
Yeah bro. Yeah, sawa bro.
Ah, safi. Si tumesikizana?
Sawa bro.
Hapo na usirudie ujinga tena.
Siwezi rudia tena.
Enda saa hizi nataka tukitoka uende sana.
Bro. Nakuomba tu. Sawa, asante bro.
Safi. Haya, nimemaliza kuongea na ndugu yangu mdogo. Conversation tumeongea, lakini nimeona nimsamehe sababu naona ajui, ni kijana mdogo, ako na miaka ndogo, ako na ile peer pressure, ako na utoto, ako na ujinga. Lakini nimeona ni kama ame grow up, amekuwa grown up, ame learn hadi amechange, amejijua yeye ni nani. Nimeona tu nimsamehe arudi, lakini namuangalia sana, nampea macho. Siwezi mpea priority kama ya kitambo kukaa na freedom. Ni lazima a work harder na ajue jasho inatoka ndio upate hii pesa. Hii pesa si rahisi, hii pesa ionekanangi hivyo. Ndio uone mtu ameweka job na anapata do, jua amesweat, amezitoa mbali, hajatoka hapa ndio apate hiyo maneno. Hii maisha sio rahisi, ni ngumu.
Nimekutana na bro wangu mkubwa, tumekaa tumeongea makosa tulikuwa tumekosana, lakini tumeweka tukae kaa venye tulikuwa na kitambo na nini endelee maisha.